Mara ya pili chama cha wafanyabiashara kaunti ya Trans Nzoia kimeshindwa kuandaa uchaguzi wake baada ya mahakama kusitisha mrengo mmoja ulielekea mahakamani kupinga kuandaliwa kwa uchaguzi huo kufuatia hitilafu kwenye sajili ya wapigakura. Mwenyekiti anayeondoka Martin Waliaula amekashifu wanasiasa kwa kuingilia uchaguzi huo na kusababisha mgawanyiko.
Again tumeamuka tukitarajia kwa sababu IEBC itakuwa ifike na wafanye uchaguzi, lakini wamefika tukapata order, na hiyo order tutakuwa served. Hata mimi mwenyewe sijakuwa served na hiyo order, ijapokuwa kitu ambayo nataka kusema na bila kutumia mambo yote. Wafanyabiashara wametoka tangu saa 12, tumekuwa na wafanyabiashara 200 Na hii ni mara ya pili wakiwa hapa, kwa sababu wafanyabiashara wanasikia uchungu sana, wamekuja kupiga na kuchagua viongozi wao, lakini kuna mtu anacheza na sisi.
Na hii ni mara ya pili. Tulikutana hapa some 2 weeks back tukiwa tumejitayarisha kufanya uchaguzi wetu wa Chamber of Commerce kulingana na katiba ya Kenya National Chamber of Commerce. Tukashtuka kwamba kuna watu wametoka mbali wanakuja kuingilia masuala yetu ya Trans Nzoia, na tukawapatia heshima zote, tukaitwa Nairobi before the tribunal, ambapo Chamber of Commerce wenyewe walitoa register yao. Na leo tumekuja tukiwa gangari, tulitaka tuoshe hii maneno mara moja asubuhi, mimi niingie ndani. Na.